Shughuli zilikuwa nyingi katika kijiji hiki, wakazi hawa wakifanya juu chini kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wanapata pahala pa kupata mafunzo. Iliwalazimu wakazi hawa kuchanga kadri wanavyoweza kujenga shule kwa madai kuwa wanafunzi kutoka kijiji hiki wanahangaika kutembea kilomita nyingi kufikia shule zilizopo maeneo la mbali.
And today, you have witnessed that the school has actually started. We have got a total of about 15 children who have actually reported ready now to be taught.
Ilichukua siku mbili hivi kumaliza jengo hili litakalowasaidia wanafunzi wa chekechea na wale wa darasa la kwanza na la pili, huku wengine wakilazimika kutembea mwendo mrefu kwenda katika shule za maeneo jirani.
Na ikiwezekana ifikie hata maserikali mpaka rais kwamba kuna watoto kuna kijiji ambayo wameumia.
This building you have, they have given up their materials and we fully support it.
Na leo wanakijiji hawa walifanya sherehe maalum pamoja na maombi kwa kufanikiwa kujenga shule hii.
I taught under a tree for almost 1 year, and later on we were moved to the church.
Pia wanadai wamewasilisha ujumbe kwa idara husika pamoja na viongozi kuangazia maslahi ya elimu ya wakazi wa eneo hili, kwani wamesahaulika. Juhudi zetu za kuzungumza na Wizara ya Elimu zikiambulia patupu. Wanasema safari ya kesho hupangwa leo, ndiposa wazazi hawa wamechukua jukumu hilo la kuanza kuikarabati shule hii na kuhakikisha kwamba watoto wao wametimiza ndoto yao. Martin Kosgey, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Bomet.